Sote tunafahamu namna ambavyo msanii kutoka Konde Music Worldwide, hapa namzungumzia Ibra, anavyo trend huko mtandaoni, na hii ni mara baada ya kushare picha ya Mama Jaydan, hapa namzungumzia mzazi mwenza wa Rayvanny Fahyma, kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake na kuweka emoji za kama anaona aibu hivi, kama kuna kitu anakificha. Hii sio mara ya kwanza kwa upande wa Konde Gang kufanya hivi, kwani tumeshamshuhudia pia mtu kama H Baba pia akimzungumza Fahyma na kumposti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii imezua maswali mengi sana, nini ambacho labda Ibra anakitafuta kwa Mama J, au labda kuna kitu ambacho Ibra anamtafuta Rayvanny. Si mara ya kwanza Ibra kuingia kwenye kwaro na Rayvanny, kwa sababu tunafahamu alishapia kutoa wimbo kumchana Rayvanny kwenye kile ambacho kilikuwa kikiendelea kipindi ambapo yeye na Harmonize wako kwenye matatizo ya ule mchongo ambao ulisababishwa na Paula pia. So Mwijaku ni kama ameingilia kati mchongo huu hapa, na yeye amepost hiyo post ya Ibra kupitia ukurasa wake wa Instagram na amesindikiza na caption, Ibra mdogo wangu, kwenye encyclopedia ya ujana na maisha ya mitandao ya kijamii kuna definition ya mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri kama Fahyma ni yule anayekupenda na kukuheshimu. Huyu ndiyo mwanamke mzuri. Kwa definition hii, mwanamke huyu kama Fahyma unamsifia hadharani na unamtoa kasoro chumbani. Makeup makes up women better and breaks make a man better. Nenda katibu majeraha ya Fahyma na Mungu atakushika mkono, alafu akamtagi Ibra. So ni kama Mwijaku amebariki kile ambacho Ibra anakitengeneza sasa hivi kupitia hizi post ambazo amekuwa akizishare. Hii ni moja kati ya post za Mwijaku sasa hivi ambazo zimepokea comments nyingi pia. Ibra anatafuta nini upande huu kuwa pili Next Level Music? Mimi bado sijafahamu, lakini hivi ndivyo ambavyo yeye ameshare hili tukio la Mama J, Mama Jaydan kupitia ukurasa wake wa Insta story, na imezua gumzo kubwa sana huko mtandaoni watu kuzungumza imekuwaje tena. Kwa upande wako una maoni gani kwenye hili ambalo amelifanya Ibra? Yuko sahihi na hiki ambacho amekizungumza Mwijaku pia, wewe uko upande gani? Niandikie hapo kupitia SamMisago TV na endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Nitahakikisha kwamba hupitwi na update yoyote kutokea Bongo Tanzania na nje Tanzania pia, kwa wale mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia pia. Asante za nguvu ziende kwa DSTV ambao wao wanakuambia biriani iendelee.
Good